Wanahabari pamoja na umma wote wa Tanzania, salamu. Bunge la Wananchi leo tunapenda kutoa ushauri na msimamo wetu juu ya kauli iliyotolewa na Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, taarifa yake ya tarehe 1 Julai kwa vyombo vya habari kuhusiana na kusitisha matumizi ya fomu namba 2C ya mfuko wa bima ya afya wa taifa, akitoa sababu kwamba amebaini wizi na udanganyifu mkubwa katika matumizi ya fomu hiyo yanayopelekea hasara kubwa kwa mfumo wa bima ya afya. Ndugu wa Tanzania wenzangu, ikumbukwe kwamba fomu hii namba 2C ya mfuko wa bima ya afya ni fomu maalumu inayotumiwa na mgonjwa ambaye ni mwanachama wa mfuko ya bima ya afya kupata dawa kwenye maduka ya dawa binafsi pale ambapo dawa au vifaa tiba husika zinakosekana katika hospitali husika. Fomu hii huandaliwa na daktari kumruhusu mgonjwa kwenda kupata dawa au vifaa tiba kwenye maduka ya dawa yanayopokea kadi za bima ya afya mara inapogundulika kwamba dawa au vifaa tiba vinavyohitajika havipo kwenye hospitali ambayo mgonjwa yupo kwa wakati huo. Ndugu wananchi wenzangu, ikumbukwe kwamba kadi ya bima ya afya inatumika mara moja tu kwa siku, kwa siku moja kwenye hospitali moja. Huwezi kutumia kadi hiyo kwenye hospitali mbili tofauti kwa siku moja. Kuondolewa kwa fomu namba 2C inamaanisha kwamba mgonjwa anapokosa dawa kwenye hospitali moja hawezi kwenda kutafuta dawa au huduma hiyo kwenye hospitali nyingine kwa siku hiyo hiyo kwa kutumia kadi yake. Wizara ya Afya inaruhusu, lakini mfuko wa bima ya afya hairuhusu rufaa kwenda kwenye hospitali nyingine iliyopokea mgonjwa. Hospitali ambayo inapokea mgonjwa ambaye amepata rufaa kwa kutumia kadi ya bima ya afya haitalipwa huduma itakayotoa kwa mgonjwa huyo. Mkanganyiko huu ni hatari kwa wanachama. Mzunguko huu ni hatari kwa wagonjwa wengi wasiokuwa na fedha taslim za kununua dawa kwenye maduka binafsi. Watakufa au madhara yatakuwa makubwa zaidi kwao. Ndugu wananchi wenzangu, utaratibu wa uwekwaji wa matumizi ya fomu hii ulizingatia ukweli kwamba hospitali nyingi za umma au serikali huwa hazina dawa pamoja na vifaa tiba vya kutosha kukidhi mahitaji ya wagonjwa. Ili kulinda haki ya mteja mwanachama ambaye ni mwananchi kupata huduma hiyo stahiki kutokana na haki yake inayotokana na sera ya bima ya afya ambayo ni kwa mujibu wa sheria ya National Health Insurance Fund Act number 395 ya mwaka 2013 ndiyo iliyopelekea kuanzishwa kwa utaratibu huu wa fomu namba 2C. Ndugu wanahabari pamoja na Watanzania wenzangu, kwa taarifa yenu, kuanzia Juni mosi, hospitali zote binafsi nchini zilianza kutekeleza agizo hili kandamizi kwa wagonjwa kwa kuacha kuwapatia wagonjwa ambao ni wanachama wa mfuko wa bima ya afya fomu hiyo namba 2C pale inapotokea kukosekana kwa dawa au vifaa tiba katika hospitali husika. Ni ukweli usiopingika kwamba upo udanganyifu mwingi unaofanywa na watumishi wasio waaminifu na kupelekea serikali kupitia mfuko wa bima ya afya kubeba mzigo wa kulipa gharama kubwa za matibabu kwa watoa huduma. Lakini hata hivyo, serikali ilipaswa kutafuta namna ya kudhibiti mianya hiyo ya ubadhirifu bila kuwaumiza wateja wake ambao ni wanachama wa mfuko. Hivyo basi, tamko hili la waziri wa afya, sisi Bunge la Wananchi tunasema ni tamko batili. Tamko batili kwa sababu linakwenda kinyume kabisa. Ni tamko batili kwa sababu linakwenda kinyume Na sheria ya National Health Insurance Fund namba 395 ya mwaka 2013, sheria ambayo ilianzishwa kwa lengo la kumpa huduma mteja wakati wote anapohitaji huduma hiyo. Tamko hili linakiuka haki na maslahi ya mteja mwanachama ambayo tayari wanachangia katika mfuko kwa lengo la kupata huduma zote za kitabibu kila mara wanapohitaji. Tamko hili la Waziri wa Afya litaumiza wachangiaji wa mfuko wasiokuwa na fedha taslim za kununua dawa au vifaa tiba ambavyo vitakosekana katika hospitali walizokwenda kupata huduma, kutokana na ukweli kwamba hospitali nyingi za umma huwa hazina dawa na vifaa tiba vya kutosha muda wote. Tamko hili la Waziri wa Afya linahatarisha uhai wa mfuko huu wa bima ya afya, hasa katika kipindi hiki ambacho mfuko wa bima ya afya ya taifa ipo kwenye ushindani mkubwa na makampuni binafsi ya utoaji wa bima ambayo yataendelea na mfumo huu wa fomu namba 2C kwa wateja wake. Wateja wa mfuko wa bima ya afya ya taifa ambao tayari ni wachangiaji wa mfuko wataathiriwa pakubwa na tamko hili la ghafla la waziri. Lakini pia tamko hili litalazimisha watoa huduma kutoa dawa mbadala ya ile iliyoshauriwa na daktari ili kuziba pengo la kukosekana kwa dawa sahihi. Ndugu wanahabari pamoja na wananchi wenzangu, Bunge la Wananchi baada ya kusikia taarifa ya tamko la Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, tuliamua kufanya utafiti wetu na kuwasiliana na baadhi ya watoa huduma na wapokea huduma ili kujiridhisha juu ya faida na athari zitakazotokana na tamko hili la Waziri wa Afya, na tumekuja na msimamo kwamba Bunge la Wananchi tunaitaka serikali kupitia Waziri wa Afya kusitisha au kutengua tamko lake mara moja, kwa kuwa linapingana na sera ya afya pamoja na sheria ya mfuko wa bima ya afya ya taifa. Mbili, tunaitaka serikali kuona umuhimu sasa wa kuruhusu mfuko wa bima ya afya ya taifa kusimamiwa na wataalamu ambao sio wanasiasa kama mashirika na makampuni mengine ya bima nchini kupitia Mamlaka ya Taifa ya Usimamizi wa Bima, Tanzania Insurance Regulatory Authority, maarufu kama TIRA. Bunge la Wananchi tunaitaka serikali iache mara moja kujiingiza katika kufanya biashara ya madawa na vifaa tiba kupitia utaratibu unaotaka kuanzishwa na mfuko wa bima ya afya kuuza au kukopesha madawa na vifaa tiba kwa hospitali. Lakini pia serikali iache kulazimisha sekta zenye ubia na serikali kuhakikisha watumishi wake wanajiunga na mfuko wa bima ya afya ya taifa ili hali hawana uwezo wa kuhudumia wateja wote hao kwa wakati mmoja. Mfano wa sekta hizo ni BOT na NMB. Watumishi wengine wa sekta hizi walijiunga na mifuko binafsi ya afya, lakini walipolazimishwa, hasa kipindi cha mwenda zake, walilazimishwa kujiunga na mfuko wa bima ya afya na mfuko huo ukazidiwa na wateja na hivyo kushindwa kuusimamia mfuko wenyewe. Bunge la Wananchi tunaitaka serikali itafute suluhisho la usimamizi wa fedha za umma kwa kudhibiti mianya yote ya udanganyifu na wizi kwa watumishi wake, sio kuhamisha mzigo wa uzembe huo wa usimamizi kwa wananchi ambao hawahusiki katika utendaji. Bunge la Wananchi pia tunaishauri serikali kupitia sera ya afya ya Chadema ya mwaka 2018, lakini pia ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 kuhusu utoaji wa huduma ya afya kwa jamii. Sera ya afya ya Chadema inasema Kwamba itapunguza gharama za huduma ya afya ambazo ziko juu kwa sasa kwa kutoa ruzuku na kusamehe kodi kwenye bidhaa za kitabibu ili serikali iweze kutoa huduma bora za afya na zenye gharama nafuu. Sera ya Chadema pia inasema Chadema haiamini katika matumizi ya fedha taslimu kulipia matibabu. Mchanganyiko wa bima nafuu kwa sekta ya umma na sekta binafsi utawezesha kila wanachama kuchangia mfuko na kupata huduma. Basi, kwa kusema hayo machache, tunaamini serikali kupitia waziri wake Mheshimiwa Ummy Mwalimu watachukua maoni haya ya wananchi na kuliondoa kabisa tamko au agizo la waziri wa afya kwa watoa huduma. Kwa maana tunajua umuhimu wa fomu hii kwa wachangiaji mfuko, na watu wanachangia hawatunzi pesa mfukoni, na shida mtu inaweza kumpata wakati wowote, wakati hana cash, na hospitali zetu bado hazijaweza kukidhi mahitaji ya wagonjwa kwa maana ya kuwa na dawa aina zote na kuwa na vifaa tiba vya aina zote vinavyohitajika. Hivyo tusiwalazimishe wateja ambao tayari wamechangia mfuko kurudi kwenda kulipia tena kwa fedha taslimu huduma ambayo tayari walishailipia kwa maana ya kuchangia mfuko wa bima ya afya. Kwa maana ya mfuko wa bima ya afya na fomu namba 2C ambayo imetolewa tamko, tunasema serikali irudi tena ikatafute namna bora ya kuisimamia swala hili la fomu hii na kudhibiti mianya yote ya ubadhirifu. Asanteni sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.